Mechi ya leo kwa kusema kweli haikuwa rahisi, lakini tulijaribu kujipanga kwamba lazima hizi points tatu tubaki nazo nyumbani.
Naam.
Na pia kuna kitendo imefanyika kwa sababu mtu amepigwa kichwa, ni kama head injury ile kwa goli, lakini mpira haukusimamishwa, kwa watu kuendelea wakapata bao.
Naam. Naam.
Vitendo kama vile lazima tuvirekebishe, si mbaya, officiating haikuwa mbaya, but kwa vitendo vidogo vidogo kama hivyo vinaweza tuletea madhara, kwa sababu mtu akigongwa kichwa lazima usimamishe mpira. Otherwise tunashukuru, haikuwa rahisi na pia haikuwa ngumu, lakini tunashukuru tumepata hizo points tatu za nyumbani. Kwa hivyo tunajitayarisha kupata points tatu tena za huko nje.
Labda ushauri wako kwa vijana ni upi?
Vijana wangu kwa saizi ni yani, vijana wako sawa, kwa kifupi wako sawa, ni kusikiza tu instructions na kufuata maelezo ya vile tutacheza na vile tutaattack na supporting na kila kitu. Ni vitu tutafanya kwa mazoezi hivyo vyote, ndio turekebishe kwa machi inayokuja.
Sawa sawa. Thank you very much, coach. All the best.
Asante, asante.